Pole sana.
Basi ngoja kidogo ni mkuu wa wilaya Mkungi hapa, nikirudi
Eti mnanipa nini basi?
Tumeleta chakula kitawekwa pale store mtagaiwa.
hivi nitawapigia yeye kuwakumbusha.
Wapi?
Pale kwenye jengo lile pale, lile lenye vioo pale, jengo lenu pale.
Ala, pole sana, pole sana. Ndio ukiwa hujanini uliniambia utapiga hesabu zako zile.
Sasa.
Nafikiri kuanzia sasa hivi mtapata chakula,
Ndio.
mtapata chakula vizuri. Ila ngoja nitaongea naye.
Ndio.
Aise,
Eh.
unaweza kuchangamka kidogo? Nakusubiri.
Inafika kwenye 70. Ah, ngoja nijaribu kufanya research. Mm.
Baba.
Mm.
Baba eh.
Anaongea na simu.
Mm. Mm. Mm.
Naona mzee anaumwa umwa hapa.
17.
Nilishaongea na daktari anakuja.
Anakuja.
Eh.
Basi na vidonda msafishe.
Mm.
Nina madonda hapa mguuni.
Nimeongea, nilikuwepo asubuhi nikamsemesha hapa, nikamwambia daktari alipeleka mgonjwa Haydom.
Hasa pale.
Kwa hiyo atakuja atanikuta hapa.
Basi ngoja vile nijaribu kunini kuchomekea hiyo.
Ila pia nafikiria wanadhoofu kwa sababu ya ukosefu wa chakula.
Ni chakula sasa.
Haya, ngoja
Wakipata chakula vizuri, hebu msiwapimie kidogo, wapimie chakula cha kutosha, wale washibe wapate nguvu, ili hata wakipata dawa ifanye
basi, ngoja tujaribu kuna nini.
Kwa
kazi.
Ngoja nijaribu
kweli baba,
Mm.
kuchomekea hiyo.
ninokulomba wesokete nimisa napokula.
Mm.
Hebu la angalia kidole hichi hapa.
Haya, haya.
Mm.
Hichi.
Mm.
Sinaweza kuona kidonda wewe?
Mm.
Angalia sasa hapa ninapopeleka mkono wangu hapa.
Ndio.
Kiangalia.
Daktari anakuja lakini nimeshaongea naye.
Sawa, atakuja saa ngapi?
Alipeleka mgonjwa Haydom.
Eh.
Saa zile nakusemesha
Eh, wakati ulikuwa unanisemesha wewe.
mm.
Ndio maana nimekujibu ukaenda haraka haraka.
Nilikuambia daktari amepeleka mgonjwa Haydom anakuja.
Huyu sasa alikuwa anashindwa kuja kwa sababu chakula alikuwa hana, kwa sababu alisema kuna muda unapotea.
Ah, sasa hivi una.
Walikuwa wanapotea kwa sababu pia chakula hakikuwepo.